Wageni wetu wameshuka sasa, wanaanza kusalimiana na Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mwenyekiti wa Bodi ya Utalii pamoja na Mkurugenzi wa Bodi ya Utalii. Wapo.
Ambalo napenda kusema ni kwamba tumeamua miaka miwili iliyopita kuweka mkakati wa kutambua nchi tano za kipaumbele cha pili katika sekta ya utalii. Na kwenye hizi nchi tano kipaumbele chetu kwa kweli ni kuongeza bidii za kujitangaza, kutanua wigo wa washirika ambao tunafanya nao kazi kwa pamoja, ili kwa pamoja tuweze kusaidiana kukuza utalii katika nchi yetu. Na nchi hizi tano ni pamoja na China, Israel, Oman, Australia na Urusi. Na nafikiri wiki iliyopita utakuwa ulifuatilia vyombo vya habari, uliona tulipokea wageni 1000 na Mheshimiwa Waziri Mkuu pia alishiriki katika kuwaaga wakati wanarudi kwao Israel. Wiki hii tumepokea hawa wa China na tutaendelea kupokea wengine wengi. Nafikiri mwaka jana uliona tulipokea kutoka Australia. Huku tuna mikakati ya makusudi kabisa ya kuleta makundi makubwa ya watalii kwa pamoja kwa kutumia ndege za kukodi. Na kama ulivyoona ya leo imekuja ni ndege hii kubwa ya Airbus 350 ambayo imekuja na watalii takriban 343. Na kwa China peke yake tunategemea kupokea watalii takriban 10,000 ambao wataletwa na kampuni moja tu ambayo imeingia kwenye ubia na serikali yetu kupitia Bodi ya Utalii Tanzania. Na hii ni kampuni ya Touch Road International Holding Group ambayo inaongozwa na Bwana He. Nafikiri uliona tukimpokea pale. Sasa hii jitihada tunayoifanya kwa China itatusaidia kama taifa kupokea watalii zaidi ya 200,000 kwa mwaka, na ndio lengo letu, kwa sababu China kwa ujumla wake kwa mwaka mmoja inasafirisha watalii zaidi ya milioni 200 kwenye nchi mbalimbali duniani. Nchi ya Thailand peke yake inapokea watalii takriban milioni 10 kutoka nchi ya China. Hakuna sababu kwa nini Tanzania tushindwe kupokea walau 500,000 kutoka nchi ya China, na sisi ni marafiki wakubwa wa Uchina. Kwa hivyo tunachokifanya kwa sasa kwa kweli ni kuconsolidate efforts zetu katika kukuza mahusiano na China katika sekta ya utalii kwa kupata wawakilishi wa nchi yetu katika nchi ya China ambao wanaweza wakawa ni travel agencies, wanaweza wakawa ni tour operators, wanaweza wakawa ni hoteliers, lakini pia kupata wawekezaji ambao watakuja kuwekeza katika hotels na restaurants za Kichina hapa nchini. Hiyo nayo ni katika fakta za muhimu ambazo zinapelekea watalii kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, kwamba uwepo wa facilities ambazo zinatoka katika nchi yao na zinaendeshwa na watu wa nchi yao inajenga uaminifu, inajenga imani kubwa na hiyo destination. Kwa hivyo na sisi tunachokifanya kwa sasa ni kuvutia wawekezaji. Kwa hivyo katika kundi hili la kwanza la hawa watalii 343, pamoja na kwamba wamo wanahabari, wamo tour operators, wamo travel agents, lakini pia wamo wawekezaji 40 ambao hawa wanakusudiwa kama watavutiwa na vigezo vya kuwekeza katika nchi yetu, misamaha mbalimbali, holidays mbalimbali ambazo tunazitoa, wanaweza wakaamua kuwekeza kwa haraka sana katika nchi yetu. Lakini pia kama wataona kuna potential ambayo sisi tunaamini kwamba ipo katika sekta ya utalii. Kwa hivyo hawa wakiwekeza, hata watano tu akawekeza, utakuwa ni mwanzo mzuri zaidi katika kupokea watalii kutoka katika nchi hii ya Uchina. Kwa hivyo hii ni fursa kubwa sana kwa kweli kwa sisi kama taifa, badala ya kupokea hawa watalii kati ya 20,000 mpaka 40,000 kila mwaka, tukaweza kupokea watalii zaidi ya 200,000. Tunaona kwamba itatusaidia sana katika kukuza idadi ya watalii ambao wanaingia nchini. Takaa kati ya siku 3 mpaka 5, inategemea kundi lenyewe, kwa sababu pia wameanza na hizi activities mbalimbali. Kwa mfano kama kesho kutakuwa kuna kongamano la uwekezaji, kwa hivyo which means hawataenda kutalii, lakini baada ya hapo wataenda kuanza kufanya safari katika hifadhi ya Ngorongoro, wataenda Serengeti, Manyara na Tarangire.
Kama unapenda kuwa na muonekano mzuri wa kichwa chako baada ya kunyoa, sasa usiumize akili. Hapa na wazungumzia J&R Mtita Barbershop ambao ni saluni ya kisasa na bora kuliko zote. Fika J&R Mtita Barbershop ambao wamekuandalia huduma zifuatazo: kunyoa, scrub, bleach, wevu, massage na nyingine nyingi ambazo utazipata hapa J&R Mtita Barbershop. Wanapatikana Buguruni Rozana, mtaa wa Mitungini, Mbagala Kongowe, mtaa wa Kichangani, kwa Azizi Ali wanatazamana na zahanati ya Mtoni na Tandika wapo Sudani. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0745884112. Njoo J&R Mtita Barbershop. Karibu upendeze.